Watoto wawili mandugu walikuwa wanabishana kuhusu hekima ya baba yao. Ndugu mkubwa alikuwa akiambia ndugu yake ya kwamba baba yetu ako na hekima ya kutosha. Lakini sasa ndugu mdogo ama ndugu yake mdogo alikuwa anasema ya kwamba baba yetu hana hekima ya kutosha kutuliko sisi. Sasa unapata ya kwamba huyu ndugu mdogo akaamua kuambia mkubwa ya kwamba siku moja nitakufanya uweze kuelewa ya kwamba baba yetu hana hekima kutuliko. So kesho yake ilipofika akaamua kuenda kwa msitu, akaweza kushika ndege mdogo, kisha akaambia ndugu yake, sawa, ndio huyu ndege sasa, twende nikakuonyesha ya kwamba baba hana hekima kutuliko, nitakupruvia. So wakatoka moja kwa moja mpaka kwa baba yao. Huyu ndugu mdogo akaambia ndugu yake mkubwa ya kwamba akaambia baba yao wakiwa pamoja ndugu yake, akaambia, baba, niko na swali. Baba akasikiza, hebu niambie. Akasema, nimeshikilia ndege hapa kwa viganja vyangu, ndege mmoja. Nataka uweze kuniambia kwamba kama ni mzima ama amekufa. Baba akafikiria kuhusu hiyo swali, akafikiria, akafikiria. Mwisho akaambia mtoto wake, akaambia, mtoto wangu jibu liko katika mkono wako. Mimi sina jibu. Jibu liko katika mkono yako. So ni wewe ndio umejua kama ndege amekufa ama mzima. Mtoto akashangaa, amejuaje? Amejuaje? So tunapata ya kwamba Mungu wetu ameweza kutupia free choice. Free choice. Ya kwamba sisi ndio tuko na uamuzi wa kufanya either mazuri ama mabaya. Deuteronomy chapter 30 verse 19. Tumepewa maamuzi either sisi wenyewe kuweza kuchagua nzuri ama mbaya. Joshua chapter 24 verse 15, the same same pia, ya kwamba ni wewe mwenyewe kuchagua utamtumikia Mungu yupi, ni miungu ama ni Mungu huyu wa kweli. So uamuzi ni wetu sisi wenyewe. So usitarajia kwamba utaweza kufanyia uamuzi na mtu yeyote. Kwa hii maisha huwezi. Lazima ujifanyie uamuzi wewe mwenyewe kwa kila jambo, either mazuri au mabaya, ni wewe mwenyewe.